Biblia inatuambia kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tumefanya nini? Tunajidanganya wenyewe na ukweli haupo ndani mwetu. Kwa hivyo tunaona kwamba makosa ama maovu aliyokuwa ameyatenda hapo nyuma, alitambua kuwa ilikuwa ni udhaifu katika maisha yake na akakiri. Baada ya kukiri, Mungu alimkubalia na akampa nafasi nyingine kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi siku ya leo tunaweza kuwa Yakobo, tunaweza kuwa na hiyo jina ya Yakobo, ya kuchukua vitu za watu kwa hila, ya kuchukua vitu za watu kwa udanganyifu, kwa kutenda maovu yasiyohitajika. Lakini je, utachukua hatua gani ili kuweza kubadilisha maisha yako? Utachukua uamuzi gani ili kuweza kuishi na watu vizuri? Utachukua uamuzi gani ili kuweza kuwa mwema katika familia yako, katika ndoa yako, katika jamaa zako? Utachukua hatua gani ama utachukua uamuzi gani ili uweze kuitwa mbarikiwa? Maana tunaona yule mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alikuwa amedharauliwa na watu, alikuwa anaonekana hana maana, alikuwa anaonekana hawezi tena kukaa na watu kwa ukaribu, kila mmoja hakuwa anamtaka tena, maanake walimuona hastahili. Lakini alichukua uamuzi mmoja, na huo uamuzi ilibadilisha maisha yake yote. Hapo hapo mahali hakuwa anahitajika, aliamua liwe ni walo, kama nitakufa wacha waniue. Lakini alipenyeza hata mahali hakuwa anaweza kupita, na akapita hapo hapo hadi akaguza vazi la Kristo. Na baada ya kufanya hivyo alifanya nini? Alipata uponyaji. Na baada ya Kristo kuuliza ni nani ameniguza, tunaona mahali pale watu waliokuwa na mzingira. Maanake kuna katika maisha yako najua kuna wale watu umeweka karibu na wewe, wale ambao unashare na wao siri yako. Si kila mtu utamweka karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Kristo watu wake wa karibu walikuwa ni wanafunzi wake, na tunaona hao walikuwa kama bodyguard. Haungeweza kumfikia Kristo hivi hivi, ungerushwa huko na huko. Lakini tunaona, hatujui huyu mama alipenyeza vipi hadi akawapita na akamguza. Huyu alipouliza, kwani nani ameniguza? Maana nahisi nguvu zimeniishia. Wanamwambia, kwani hapa watu wakati kuna msongo wa watu, watu wako hivi, sasa utajua ni nani? Lakini tunaona mahali pale yule mama baada ya kusikia swali lile aliingiwa na